Tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 muda wa saa 2 za usiku huko katika kitongoji cha Nyakololo, kijiji cha Nyamatelela, tarafa na wilaya Sengerema, waliripoti kupotea kuibiwa kwa mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 3. Wakati huo inaripotiwa watu waliofanya tukio hilo walikuwa hawafahamiki, lakini baada ya ufuatiliaji wa kina uliofanywa na jeshi la polisi tukiwashirikisha wananchi, tuliweza kupata, ilipofika tarehe 8 mwezi wa 4 tulifanikiwa kumkamata mwanamke ambaye anaitwa Sara Robert. Huyu ana umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Nyashitale, kijiji cha Nyashitale. Huyo mama alikuwa na mtoto huyo ambaye alikuwa ameibiwa, ambapo mama mzazi wa huyo mtoto aliweza kumtambua huyo mtoto kwamba ni mtoto wake, kwamba ndiye aliyekuwa ameibiwa. Baada ya mahojiano ya kina, huyo Sara Robert alikiri kuhusika katika tukio hilo la wizi wa mtoto lililojitokeza mwezi wa kwanza, na akadai kuwa aliamua kufanya kitendo hicho cha wizi wa mtoto kwa lengo la kwenda kumridhisha mume wake kwa kumuadaa kwamba alikuwa amepata mtoto wa jinsia ya kiume, kwa sababu watoto wote alikuwa amebahatika kuwapata mtoto wake huyo Sara wote ni wa kike. Kwa hiyo alitamani kuona naye anapata mtoto wa kiume, ndipo akaishia kufanya wizi na hatimaye kukamatwa. Kwa hiyo huyo mama tayari amekwisha kamatwa na utaratibu wa kumfikisha mahakamani unafanyika haraka iwezekanavyo ili aweze kujibu mashtaka yake. Kwa hiyo nayo hiyo ni mafanikio katika kazi zetu tunazopokea taarifa na kuzifanyia kazi.